Ni Mkolango imeisha, Kivavi, Mwembetogwa na Mji Mwema. Zahanati hizi wananchi wamejenga wakishirikiana na madiwani na mbunge wao, tunaomba zipewe fedha ili ziweze kumalizika. Lakini katika vituo vya afya kwa kipindi hiki cha miaka 3 nilikuwa nakusikiliza Mheshimiwa Waziri, Mama Samia ameweza kujenga vituo vya afya 344. Ndani yake kuna fedha za tozo vituo 234, kuna fedha za ndani vituo 83, jumla vituo 713. Hivi vyote vimebeba mabii na mabii na mabii, fedha nyingi sana. Kwa hiyo tunakupongeza kwa kusimamia jambo hili ambazo vituo vya afya viko katika maeneo yetu. Elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye elimu fedha nyingi vile vile wakati tunawakilisha hapa zimetolewa za shule za msingi, za sekondari. Mimi niombe kwenye jimbo la Makambaku kuna eneo kata ya Mji Mwema. Kata hii ni kata kubwa, tumeandaa eneo na tumeanza, hatuna sekondari kata ya Mji Mwema. Kata ya pili ni kata ya Kitandililo, wananchi wamejenga madarasa matatu, diwani wao na mimi mbunge wao nimetia nguvu hapo. Tunaomba serikali iweze kumalizia kuhakikisha kata hii ya Kitandililo tunapata sekondari. Baada ya maelezo haya, sasa nizungumzie siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti amesema bunge moja kule Kakunda, mama aliporuhusu mikutano, sisi kama viongozi wa CCM tuliguna kidogo, lakini imeleta tija sana, kwa sababu tulifika mahala, waheshimiwa wabunge, tutakubaliana hapa, sisi sote ni Watanzania, tulianza kuogopana. Leo tumekuwa kitu kimoja, ametuunganisha mama, vyama vyote sasa tunazungumza lugha moja. Ni lazima tumpongeze sana mama kwa jitihada hizi. Mwezi uliopita mimi nimekwenda Unguja, Pemba, Zanzibar. Nimekwenda kule nikakutana na wa vyama vingine, tulikaa tunakula chakula pamoja, tunazungumza maendeleo vizuri pamoja. Nikasema Rais Samia na Rais Mwinyi wanatakiwa kupongezwa sana sana kwa kutuunganisha Watanzania ambao sasa tunazungumza lugha moja. Lakini haitoshi, Mheshimiwa wa upinzani Mwenyekiti Mbowe ni lazima naye tumpongeze. Kwa nini nasema tumpongeze? Kwa namna maridhiano ambayo wameyafanya. Sasa Mbowe amekuwa naye, tunashiriki pamoja, tunaongea pamoja bila tatizo lolote. Ombi langu kwa Mbowe, kwa sababu anataka kuwafanyia maendeleo wa Tanzania, na mama ameshafanya kazi kubwa, dunia inamuelewa. 2025 Mbowe tulia, mwachie mama ili atimize ndoto ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Mbowe 2025 shiriki na madiwani, shiriki na wabunge, nafasi ya rais mwachie mama. Lakini vile vile wapo madiwani pale, wabunge wenzetu pale 19 wale 20 nadhani na yule wa jimbo. Naomba mnisikilize vizuri, na Mbowe anisikilize vizuri. Na Mbowe nilikuwa naye kwenye kamati ya katiba 2014, tulikuwa nani kamati moja mimi na Mbowe rafiki yangu. Sasa Mbowe na wenzake kwa huruma ya mama Amemsamehe kutoka rohoni. Mama Samia amesema yote yaliyofanyika nafuta. Na yeye wale ni wapiganaji wake, wale walikaa mpaka ndani kipindi fulani, awasamehe, awasamehe, ni wapiganaji wake, awasamehe. Jambo gani ambalo mtu huwezi kusamehe? Kila wakati watoke, watoke. Wale ni wapiganaji ambao akina Mdee wale walikaga ndani kule wakipigana juu ya chama chake, sasa wasamehe. Sasa nirudi tena kwenye jimbo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna suala la soko Makambaku, tunasubiri sana. Mlishatueleza mtatujengea stand ya kisasa, mlishatuambia mtatujengea soko la kisasa. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tuma timu ya wataalamu, tunasubiri kwa hamu ili tuwaonyeshe eneo la kujenga soko, eneo la kujenga stand, ili shughuli za maendeleo katika halmashauri yetu ziweze kwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na wenzangu kwamba tunampongeza sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha kupitia wizara hii. Hela nyingi za maendeleo zinatisha mabii na mabii hayo. Lakini tukupongeze sana waziri na manaibu waziri wako na wataalamu wako wakiongozwa na katibu mkuu kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya. Moja, waheshimiwa wabunge wamesema hapa, wewe ni waziri ambao umekuwa ukipokea simu na wenzako pamoja na katibu mkuu. Huu ndio ukweli. Kwa hiyo tunakupongeza sana sisi wenzako. Sasa wenzangu wamempongeza kiongozi wa TARURA, sio? Mheshimiwa Mwenyekiti, penye ukweli lazima tuseme ukweli. TARURA wanafanya kazi nzuri nzuri sana. Ombi letu sisi kama wabunge, waongezewe fedha ili kwenye majimbo yetu barabara zinapitika, lakini ziweze kupitika zaidi. Nizungumzie ajira, wamezungumza wenzangu wabunge hapa ajira. Mimi naunga mkono kwa sababu majimbo yote yana wasomi, majimbo yote walimu waliomaliza vyuo yapo. Kwa hiyo tukuombe waziri na wataalamu wako, uwiano wa kila jimbo, hatutaki kwamba aajiriwe katika eneo analotoka, hapana, lakini watolewe angalau kila jimbo, ili wazazi hawa tunaowasomesha watoto wetu katika sekondari zetu ambazo hizi zimetolewa hela nyingi kujenga, wapate imani ya watoto wao.